Tunasema tu kwamba Dodoma kuendelea kuwa ya mwisho mwisho kwenye namba 6 za mwisho kimkoa ni aibu. Hatustahili kuwa huko. Ni lazima tufanye mabadiliko makubwa. Kwamba tumeanza katika miaka mitatu, tamko letu tunazungumzia ni la miaka 5 tukianza, lakini katika miaka 3 tunatakiwa Dodoma tufike kwenye namba 15. Hilo ndo kusudio letu, na ifikapo 2025 basi tuwe kwenye namba ambazo ziko chini ya 10. Hilo ndo lengo letu ambalo lituunganishe. Lakini vivyo hivyo kwa namba tulizokuwa nazo kwa halmashauri kitaifa, ni lazima tuondoke huko, kwamba namba ya mwisho kabisa kwa halmashauri yoyote ya mkoa wa Dodoma ikiwezekana iwe ni chini ya 100. Katika kujipanga kwetu upya, tunasema ajenda ya elimu kwanza ipewe kipaumbele cha kwanza katika ngazi zote, kuanzia familia, tukawaelimishe kwamba njia pekee ya kututoa hapa ni elimu. Lakini jamii yenyewe, ngazi ya shule, kata, tarafa, halmashauri mpaka mkoa wenyewe. Lakini vivyo hivyo tunasema kwamba ni vizuri sana kukawa na mikutano ya wazazi katika ile mihula ya nusu, kwamba tunapokwenda Juni kuwe na mkutano wa wazazi kwenye ngazi ya shule na matokeo yasomwe siku ile ya mkutano wa wazazi, ili mzazi ambaye mtoto wake wa mwisho ajue kabisa anamsimamiaje, anampa nafasi gani ya kusoma. Sisi ndo yaliyotufanya tukawa na motisha tukafika hapa. Tulikuwa tunasomewa matokeo yetu mbele ya wazazi wako, na mzazi unatembea naye njiani yuko proud, mtoto wangu ni wa kwanza. Sasa kwa nini sasa hivi tumeshindwa? Ni lazima hili tukafanye hivi. Tuwe na utaratibu wa mitihani na ikaguliwe mitihani ambayo inafanyika kwenye ngazi ya shule, lakini pia kwenye ngazi ya kata kama ambavyo mmekuwa mkifanya, lakini vivyo hivyo kwenye halmashauri na hatimaye kwenye mkoa. Na mingine mitihani itatungwa centrally, yani halmashauri itatunga mitihani yake, itaitoa kwenye shule yote, ili tuweze kujua kwa nini shule fulani watoto ndo wanaanguka sana, kwa nini sehemu fulani watoto wanafaulu sana, sababu ni nini. Lakini vivyo hivyo kwa maana ya mkoa tunaanza kuona indicator and point ambayo inatuonyesha kwa nini halmashauri fulani inaweza ikatuangusha. Kwa hiyo mitihani hii na uwezo wa kuchapisha mitihani hii ni lazima ukapangwe na usimamiwe kwamba tunautekeleza kuanzia mwaka huu.
Tuhakikishe kwamba shule zetu tunaziomba ziwe na muda wa ziada, lakini kadhalika waweze kupewa mitihani ya mara kwa mara, mazoezi ya mara kwa mara. Lakini ili nao wasome vizuri, bado inabidi tuwashawishi wazazi watusaidie kuwapatia wanafunzi wao chakula cha mchana, ili muda wote ule ambao wakirudi nyumbani watakumbana na tatizo hilo la kupika, kuosha watoto, kuogesha watoto, kufanya kadhalika kadhalika, wawe mchana wamekula na wamesoma vizuri vya kutosha. Lakini vile vile tukaona hii ndio mojawapo ya hoja muhimu zinazotufanya tufikirie swala la kuwaweka wanafunzi wetu kwenye shule tengwa. Tutenge shule kwa muda fulani, wakati karibia mtihani, wanafunzi hawa tuwanoe vizuri, ili wasikae karibu na yale matatizo ambayo yanawarudisha nyuma. Kama kweli tutataka kukwepa haya matatizo maalum ya Dodoma na kuweza kuwa na ufaulu ambao utakuwa unashangaza wengine kama tulivyoshangazwa na Tabora na Simiyu, Ni muhimu kabisa tukae na kufikiria kwenye kila halmashauri tuwe na shule tengwa maalum kwa muda maalum. Shule kwa uchache, kwa kuangalia, tulikuwa tunafikiria tuwe na shule tengwa maalum mbili. Moja ya wale wanafunzi ambao wanafanya vizuri, ili tukalinde zile hali zao nzuri kule, wapelekwe walimu mahiri kuhakikisha kwamba tunalinda zile hali zao wasishuke chini. Kama division 1, 2 na 3 basi tuwaweke na kuhakikisha kwamba hizo hazipungui na ikibidi zinapanda. Na hawa tutajua baada ya moko, na tunachukulia kwamba baada ya moko tunakuwa tumemaliza kuwafundisha. Lakini vile vile hawa ambao ni division 0 na 4 ambao ndio wanatufanya tunashuka chini na ndio wengi kuliko wale division 1 na 2, hata tukiangalia kwenye ufaulu wao. Hawa nao tuwawekee shule tengwa maalum ili wapewe ufundishaji wa kina na walimu mahiri kutoka kwenye shule zote za kwenye halmashauri zetu na hata ikibidi kwenye mkoa wetu, waende wakawafundishe kwa kina na kuhakikisha kwamba hawa nao wanatoka kwenye 0 na division 4 na kuingia kwenye division 1, 2 na 3. Na ni kweli tumehakikisha kwamba kuna watu kwenye mikoa mingine walitoka division 0 wakaenda division 2 kwa kuwekwa kwenye shule tengwa.
Sasa hivi tuna uhaba mkubwa sana, tuna upungufu mkubwa sana wa miundombinu. Tukisema tutalichukulia hivi hili hivi hivi tena tukalifanyie kazi bila kuwa na mkakati wa kimkoa, nadhani hatutalitendea haki. Kwa mfano pale Bahi primary tu tuna upungufu wa madarasa 722. Sasa kwa hali kama hiyo, nikisema hata Bahi nikusanye mapato yote kwa 100% itanichukua takriban hata miaka 20 niweze kumaliza hayo madarasa 722. Na huu ni mmojawapo wa mkakati ambao unatufanya tuweze kuboresha elimu katika mkoa wetu.
Wadhibiti bora jamani, hii sio wenzetu. Unajua sisi ndo tunabeba lawama za wananchi, eh? Mambo yote haya mwisho wa siku anayehukumiwa mbunge. Na ndio maana mnaona attrition rate ya wabunge ni kubwa sana. It's almost 70%. Kila uchaguzi wanafagiliwa wanaondoka. Na nyinyi mngepigiwa kura hapa si nani angebaki. Kabisa kabisa. Kwa sababu tuna bahati ya hii miaka 60 permanent and pensionable, na huyu ndo adui mkubwa wa nchi hii sasa hivi kwa maoni yangu mimi. Adui mkubwa wa nchi hii ni mtu anaajiriwa eti mpaka afike 60. Hilo ndio tatizo namba 1. Kwa nini? Lazima tuende kwa vigezo, ikifika mahali fulani watu wachujwe, piga chini hata kama ni nusu. Kama malengo tunayojiwekea hayafikiwi. Lakini mtu mko nao tu. Maafisa udhibiti ubora, shule watoto wanafika darasa la 7 huiandikishi. Kwa nini? Hizi zinaitwa shule shikizi. Kwa nini? Serikali haijawahi kupeleka hata shilingi. Wazazi wamejitahidi hapo walipofika. Wana vyumba vyao vinne vita, mpaka sijui mpaka tuna orodha fulani hivi. Hivi sekondari tulizonazo hizi tusingeziandikisha na vyumba viwili, tungekuwa na sekondari leo. Ipi ambayo imekwama baada ya kuandikishwa? Iandikishe ili ianze kupata support ya serikali somehow.
Mimi niseme tu jambo moja ambalo pia linaweza likawa msaada kama alivyosema Mheshimiwa Spika kwamba kuna jambo pia inawezekana researcher hakuliona. Pia kuna hili la EK, elimu ya kazi mashuleni. Tunasema watoto hawa wafike shuleni, wale wafanye nini? Tukiangalia hawa wanaoelezea Mheshimiwa Spika, wazazi wenye mikopo mingi, ukiwaambia mzazi achangie chakula cha mtoto pale shuleni inakuwa changamoto. Na wakati mwingine isipo tafsirika vizuri inaweza ikaleta shida. Na ndio maana kama alivyosema profesa, unakuta shule nyingine wanakula, kata nyingine wanakula, kata nyingine hawali. Inawezekana ziko kwenye tarafa moja. Sasa sijui tutafanyaje modality iwe ya mkoa mzima. Zipo shule ambazo ziko pembezoni zina maeneo, zina ardhi ambayo wakati mwingine haitumiki tu, inasababisha migogoro kwenye mitaa, inasababisha migogoro kwenye vijiji. Tuone namna sasa, sijui mimi sio mtaalamu wa elimu, tuone namna tuna nguvu kazi pale shuleni. Lakini hawa watoto hatuwalei tu kwa ajili ya kusoma tu, kusoma tu makaratasi. Hata lazima tuwafundishe kazi.
Kama tunaweza kuwa na miradi ambayo watoto hawa kwenye umri wao wanaweza akaifanya. Najua wengi wetu hapa tuko soma, tulikuwa tunafanya kazi shuleni, hata vyakula shule, shule ilikuwa na uwezo wa kujilisha mwaka mzima. Tuone namna, hatuwezi kusema kila yani kwenye mapato ya ndani ya halmashauri iweze kuzilisha shule za primary, let's say, haiwezekani. Hata kama kitenga haiwezekani. Kwa sababu tulifanya calculation kwa mwaka, kwa hesabu ndogo tu, mtoto mmoja anakula kama shilingi 100,000 kwa mwezi, kama sio kwa mwezi shilingi 100,000. Tumpate ile asubuhi na ile ya mchana.
Usimamizi wa mahudhurio ya wanafunzi na walimu uimarishwe na uwe na uthibitisho katika daftari la mahudhurio. Hili ni jambo la, yani ni jambo ambalo nadhani leo wakienda wakurugenzi wanaweza ka initiate immediately, ama kwa kupitia vikao kama hivi katika ngazi ya wilaya, alafu likaanza utekelezaji. Kuwe na utaratibu wa tathmini ya ufundishaji na ujifunzaji. Ni mazingira ambayo tunayo. Kwa hiyo mimi nilichotaka kusema, mheshimiwa viongozi wenzangu, ni kwamba sawa, tumeongea, tumetengeneza pepa nzuri. Mategemeo yangu ni kupata matokeo. Tunapateje sasa matokeo ya hii kwenye vitendo? Nadhani ndio mtihani mkubwa tunaoondoka nao hapa, na pengine check up yetu iwe na kikao kingine kama hiki, tuje tukutane tuone nani katekeleza na kafikia wapi. Wote mmethibitisha kwamba hata kuna maeneo ambayo miundombinu ilikuwa sio mizuri, lakini kwa sababu ya mahusiano ya walimu, mahusiano na wanafunzi, ufundishaji ulikuwa mzuri na wanafunzi wakafaulu vizuri zaidi. Kwa mimi nataka niwaombe kwamba wakuu wa wilaya, wakurugenzi, mkasimameni kwenye haya, mlipitie moja baada ya moja, uanze utekelezaji, na pengine utengenezewe hata kijitabu cha kuratibu lipi limefanywa lipi. Kwa mfano hili la waratibu wa elimu wako kule, wako kwenye kata, sioni tatizo la kwamba mkakae nao. Haya ambayo tumeyaongea kwa uchungu sana hapa, nao wakayasikia pale, wakapangiwa ratiba kwamba we mratibu kila siku lazima upite kila shule ukague mahudhurio ya walimu, mahudhurio ya shule, hali halisi ikoje. Inawezekana wakawa na time frame ya kuripoti. Kwa hiyo nitaka nisisitize hilo tu kwamba hii pepa tuione kwenye vitendo kwa muda mfupi katika vipindi vya miezi mitatu mitatu, ili tukija kwenye kikao kama hiki tuwe na matokeo, tusiongee tena kwamba hili halijatekelezwa, kwa sababu mengi yanatokana na uhalisia tulio nao sisi wenyewe katika mazingira yetu. Hamna jambo ambalo ni geni ambalo linahitaji knowledge fulani ya kwenda kulitekeleza. Yote tunayo katika mazingira yetu. Kwa kikubwa ni kwenda kujipanga, kwenda kuyatekeleza.